Yaani mume wangu aka kamsichana sijui kana matatizo gani. Kwani mume wangu eti, kwani unasubiri nini kuweza kuleta polisi? Ni kitu gani ambacho unachongojea? Kwa sababu mimi sioni una sababu gani ya kungoja. Ni kumnyanyua tu huyu, kuna greda na kutupa huko nje. Unakaa unasubiri unasubiri, kama unamuogopa si useme mume wangu. Mimi nimeshajaribu kila njia na nadhani nimekuambia kila kitu. Nadhani wewe ndo ambaye unalegalega. Ni nini ambacho mlifanya makubaliano na huyu msichana? Kwa sababu haiwezekani. Mdogo wangu mwenyewe amemuuliza, mambo aliyomwambia ni mazito mume wangu. Ina maana kuna mkataba ambao uliingia nao, mkataba wa siri, wa siri mume wangu. Yaani Hilda, nimekaa hapa kama mama mwenye nyumba, lakini hata siheshimiki. Nikijaribu kumwambia mume wangu, yani ananiona kama mimi ni mjinga, ni kama sifai, hakuna anayenisikiliza. Ina maana saizi watu wanajipangia tu ni namna gani ya kuwa mama mwenye nyumba. Hata mimi sijaliwi.
Mke wangu, hebu jitafakari kwanza, maanake unavyoruka utasema sijui kitu gani. Mke wangu wewe, umeona namna gani ambavyo tumeongea naye mimi na wewe na tumemwelewesha kwamba anatakiwa aondoke, lakini hataki kuondoka. Mke wangu, hebu kaite huyo takataka hapa unayesema kwamba mimi nina makubaliano naye, aje anieleze ni makubaliano gani mimi na yeye tumeingia. Nawezaje kuingia makubaliano na mtoto wa ajabu kama yule asiyekuwa na nidhamu? Yaani unamsaidia, unamleta kwako na bado kukubwekea na kubwekea. Ni kama kambwa ka sokoni umekaokota sehemu, alafu bado kana kupigia makelele. Mke wangu, hutakiwi kuwa na mawazo mgando. Watu kama hawa wapo, labda yawezekana huko kwao wanaogopa. Maisha ni magumu, maisha yameshika kisigino kweli kweli, na ndio maana anakuwa anasumbua. Sasa unataka mke wangu mi nifanyeje? Eti baba,
Mimi sijui utakalolifanya, lakini ninachotaka ni aondoke. Hata ukimwita yule hawezi kuja hapa. Kenge maji tu yule, anatoa macho tu na kutembea na kujitandaza kila mahali anakotaka. Huwezi amini, leo amenipigia mdogo wangu. Mdogo wangu namna alivyokuwa mzuri, alitaka kumharibu sura yake na ngozi yake ya thamani, anavyotumia vipodozi vya bei ghali, lakini yeye hakujali hilo. Na ule mkono wake ulivyo mweusi na mkakamavu, utasema mkulima wa kijiji cha kale. Namna anavyopiga hayo makofi mpaka mdogo wangu ameumia shavu. Labda nikuitie shemeji yako uje uongee naye hapa, uone namna gani huyu msichana alivyokuwa na jeuri, ndo utajua ni kitu gani ambacho ninachoongea. Unajua Wilfred, wakati mwingine mimi nikiongea unaniona kama vile ni mwanamke ambaye asiyekuwa na akili timamu anaongea, lakini mimi ninaongea nikiwa na experience. Wazungu wanasema hivyo, ni upumbavu kukaa na mtu asiyekuwa na nidhamu. Unajua kuna wakati mwingine nilikuwa nawaangalia, nafikiri kama nyie vichaa, nyinyi ni kama wenda wazimu. Hakuna mtu hata ameweza kuja kuniamsha akaniambia kwamba Mwajuma, tunataka uje, tuna kikao. Jina langu mwajua kama Mwajuma, lakini niwaambie tu mie siitwi Mwajuma. Mwajuma ni jina ambalo nilijipatia baada ya nyinyi kuamua kwamba mnataka kunitupa tu hivyo. Niwaambie shangazi Hilda, nadhani sasa hivi utakuwa kidogo umeshtuka. Shangazi. Mjomba. Nakuona mjomba, upo na mke wako mwenye roho mbaya aliyekushauri uniulie wazazi wangu na uweze kuifarakanisha familia yangu. Mjomba, nikwambie tu kitu kimoja. Yule mtoto ambaye mlifikiri kwamba mmemtupa huko amekufa, ndo mie tena. Nikwambie tu. Na unataka nijitambulishe jina langu? Nadhani umeshalijua, ama sivyo? Eti. Ina maana wewe ni Lucy. Wewe ni Lucy. Haiwezekani ukawa ni Lucy, kwa sababu nilihakikisha Lucy hayupo tena katika hii dunia. Inakuwaje tena wewe ukatokea ukawa Lucy? Mume wangu, hapa kuna mchezo ambao ni mchafu unatokea. Huyu msichana asemi ukweli. Hawa kina Mwajuma wana njia nyingi sana. Haiwezekani, haiwezekani hata mara moja.
haiwezekani mke wangu, haiwezekani. Hujawahi kufanya kazi hata moja niliyokupa vizuri. Inawezekanaje huyu akawa Lucy? Kuna kitu kitakuwa sio cha kawaida hapa.
Nilijua tu mtashangaa. Nilijua mtakuwa mmejiuliza Lucy imekuwaje tena. Najua mlijua kwamba nimekufa. Wacha niwape story. Nilisaidiwa na jirani ambaye aliwajua sana, na ndipo alinieleza ukweli mzima kwamba mlienda kumtupa kaka yangu na mlihakikisha kwamba mmemuua, na ndipo alikuwa ananificha jirani yule.
Nilikubali kuishi maisha ya shida, ya taabu, ya mateso na dhiki na jirani yule, kwa sababu tu ili msiweze kunipata na kuniua kama mlivyowaua wazazi wetu pamoja na kaka yangu. Mnajua ni hasira gani ambayo niko nayo? Niwaambie tu, mnajua ni hasira gani ambayo niko nayo? Niwaambie, polisi walikuwa wanawatafuta watu waliofanya kile kitendo na hawakuwahi kuwapata. Sasa niwaambie tu, mjomba na shangazi Hilda, wakati wenu wa kwenda gerezani mmefika, kwa sababu hakuna hamtoniua. Nitawaambia hivi. Mama, nikuulize, huyu mtoto wako ananitafuta nini? Lakini kila mteja ninayemtafuta katika hii nyumba, yani anajidai yeye kama mtu wa kati, anaenda kuharibu kila kitu. Mama, unajua dada anitendei haki kabisa. Nimemwacha akafanya mambo yake yote, kachukua mkopo, kafanya anachokitaka. Sasa hivi kwa nini ananiingilia katika mambo yangu? Eti mama, huyu mtoto wako ananitafuta nini? Lakini mama, mimi sipelekeshwi, na mimi sio kama kaka Tobias mnyonge wa kukusanya mikono huku kwenye kifua chake. Mimi siwezi mama, Kidawa siwezi hicho kitu. Na dada tokea amejua kuna kitu ambacho kibaya amekifanya, mama nikwambie tu, karudi kwa ule mganga wake. Nimemfuatisha nyuma nyuma, nimemkuta kwa ule mganga. Yule mganga nimemchimba biti ambalo hata kaa sahau katika maisha yake. Nakwambia tena mama, huyu mtoto wako ni mwanga, tena mwanga mkali. Mama, ni mwanga huyu mtoto kuliko kitu chochote kile. Nakwambia hii mali itatutoa damu, labda iteketee, lakini la sivyo mama, nitamteketea. Kidawa mwanangu, kwa nini mnakuwa mnagombana kwa sababu ya mali? Ni kitu gani ambacho mnachogombania wakati baba yenu akiwa anazitafuta hizi mali? Hata nyinyi hamkuwepo, hamkumsaidia katika kitu chochote. Na kwa nini mnakuwa mnagombania kitu? Mimi mama yenu bado niko katika hii dunia, niko hai, lakini naona watoto wangu wakiwa wanagombania mali, wakiwa wanafarakana. Sielewi hata nisimame upande upi. Kidawa, nilijua wewe una akili timamu zaidi kuliko huyu dada yako Beti. Unajua Beti hana roho ya kibinadamu, lakini nilifikiri Kidawa wewe ni wa tofauti kuliko huyu Beti. Angalia sasa vitu unavyovifanya, ni kama vile vile alivyokuwa anafanya dada yako. Mwanangu, msitake kuniua na presha, mtaniua wakati sio wa kwangu bado. Kwa nini mnakuwa mnanifanyia hivyo? Heti mwanangu, ni wapi ambapo nilipokosea? Ni kuwakabidhi hizi mali alizoacha baba yenu? Tatizo lako mama yangu, unalea ujinga. Mama yangu unalea ujinga, na ujinga wenyewe ndo huu wa kumkabidhi dada kila kitu. Unaona dada anavyotupelekesha. Yaani sisi tukitaka kununua kitu mpaka tumwambie yeye. Kweli hiyo ni haki mama? Sasa hii nyumba ina faida gani? Kwa nini nisiuze upande wangu? Nilikabidhiwa na baba. Nikiuza upande wangu sidaiwi na mtu na sijala cha mtu. Ni haki yangu mimi, nimekula. Mimi nitaamua ni wapi nitakapoenda kuishi. Na kila mpaka kijiko kitakachobaki tutakatiana nusu kwa nusu. Kwa sababu huyu dada anajidai yeye mjanja sana. Nikwambie tu mama, Beti hana ubinadamu. Na mama upaswi kumuunga mkono Beti. Anatakiwa atambue kwamba mambo anayoyafanya sio mambo mazuri hata kidogo. Sioni kwa sababu gani usiweze kumwambia huyu ukweli. Unashindwa nini kumwambia ukweli? Mwambie ukweli. Ajue anachokifanya sio kitu kizuri. Kwa sababu mama, mimi nitamtoa roho. Tena nitamtoa roho kweli kweli. Shauri zake. Kidawa mwanangu, naomba mama uvumilie. Vumilia, mimi nitaongea na dada yako. Nitamwambia kitu ambacho anachokifanya sicho cha kawaida. Kidawa, hata mali zangu mimi utachukua mama. Ukitaka kumgaia hapo kipande kaka yako Tobias ni sawa, mimi mkaniacha tu huko barabarani, kwa sababu siwezi kuona kila siku ni kelele ya mali tu, ni kelele ya mali, ni kelele ya mali. Hata mimi nahitaji kupumzika, nahitaji nafsi yangu iweze kutulia. Mwanangu, katika hii dunia hatutokaa tunapigana vita ya mali kila wakati. Haiko hivyo na haiwezi kuwa hivyo hata mara moja. Mimi nimewapenda, nikawajali na nikawatunza. Sitotaka tena kuona watoto wangu wakiwa wanapigana. Hizo sio ndoto za mzazi yeyote kuona watoto wake wakiwa wanapigana hata mara moja. Nadhani umenielewa.
Mke wangu, ulisema kuna kitu ambacho unataka kunieleza. Lakini kabla hujaniambia, mke wangu, nina jambo nataka nikwambie.
Mke wangu, nimekukosea mama, nimekukosea sana. Kiwanaume ni ngumu sana kuweza kukueleza haya, lakini mke wangu, sitaki siri ipite katikati yetu. Mke wangu, unakumbuka ule usiku niliondoka hapa? Unakumbuka nilivyoondoka? Mke wangu, niliingiwa na shetani. Mwanamke aliyeniita alikuwa ni shetani, na aliponiita nyumbani kwake nilijua ni masuala ya kazi, lakini mke wangu haikuwa ni kazi. Nilipofika pale nikamwambia nipatie mzigo niliotumwa na mtoto wa bosi. Mke wangu aliweka sijui kitu gani katika yale maji. Nilijikuta katika kitanda chake nikiwa mtupu. Sijui ni nini ambacho kiliendelea. Kiukweli mke wangu, nilijisikia
Tobias mume wangu, kama kutokea tayari imeshatokea. Hata kama kimetokea kitu kibaya tayari kimeshatokea. Yawezekana labda sisi tumeumbwa tu tupitie changamoto za uchungu, tupitie mateso, tupitie kuumia. Yawezekana labda sisi ni fungu letu limeandikwa hivyo. Mume wangu, sasa nitasemaje mume wangu? Na kwanza naomba unisamehe, nisamehe sana, nisamehe kwa hichi nitakachokuambia. Haikuwa dhamira yangu, lakini lengo kuu lilikuwa ni kumwokoa mtoto wetu, ni kumwokoa Victor wetu. Mume wangu, unamkumbuka yule daktari ambaye alikupokea na akakwambia kwamba ukatafute pesa ili wamtibu Victor?
Namkumbuka mke wangu. Alifanya nini yule daktari? Hana utu hata kidogo. Ni mnyama, ni mnyama, ni mnyama kuliko maelezo.
Mume wangu, yeye ndo alikuwa baba wa yule mtoto ambao mimba ilitoka. Nilikuwa siwezi kukuambia kwamba nina mimba kwa sababu mume wangu, ingekuwaje? Nililala naye ili tuweze kumtibu mwenetu.
Tobias, Tobias, nasema tena mimi Tobias, mke wangu, umaskini na uchukia umasikini kuliko kitu chochote. Mke wangu, naumia ndani ya moyo wangu, naumia, lakini mke wangu, tayari limeshatokea, limeshatokea. Hatuna haja ya kuanza kukaa na kuanza kufikiria hayo, mke wangu. Japo inauma, lakini mimi ni mwanaume Tobias, nimezaliwa mwanaume mke wangu. Nikisema nikufukuze, Andora mama, ulipigana kwa ajili ya kijana wetu, labda tungempoteza kijana wetu, lakini mke wangu, ni ujasiri mkubwa sana wa wewe kuniambia hilo. Pole mke wangu kwa kukupitisha katika shida.
Mume wangu, najutia kwa kila kitu ambacho kilitokea, najutia sana. Mume wangu, tufunge daftari ambalo tayari limeshatokea, tayari limeshaandikwa, tayari mistari ilikuwa imeshaandikwa. Tufungue karatasi mpya, tuanze ukurasa mpya wangu mimi na wewe. Mume wangu, nashukuru pia kwa ujasiri wa wewe kunieleza yale yaliyotokea. Chochote kitakachotokea nitakibeba kwa mikono miwili, kwa sababu wewe ni mume wangu ninayekupenda na hatotokea mwingine kama wewe.